Ameleta nini? Kwa nini Mungu amtume mwanawe aje duniani kuzaliwa? Sio kwamba alikosa kazi za kufanya zingine. Lilipo kusudi au ipo faida ambayo Mungu aliona kwamba mwanangu anaenda duniani kwa ajili ya kufanya mambo haya na haya na haya. Na mambo haya alinena tangu zamani na Nabii Isaya. Na anakuja kujidhihirisha kwenye Agano Jipya. Tutaanza faida ya kwanza ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu kumeleta changamko. Kuzaliwa kwa Yesu kumeleta changamko. Isaya sura ya 9, tuanze mstari wa kwanza. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Haya ni maneno ya Isaya ananena kabla Yesu kuzaliwa, kwa sababu ukiendelea mbele ndio utakuja kusema kwamba anakuja anaendelea anasema kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, atafanya hivi. Lakini alianza kunena kwamba huyu mtoto atakayezaliwa atakuwaje? Kwamba ataleta changamko. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hatakosa changamko. Kuzaliwa kwa Yesu kunaleta changamko. Maanake kabla Yesu kuzaliwa, watu waliishi kwenye dhiki nyingi. Watu waliishi kwenye hali ya kuumizwa mioyo. Mioyo imeumizwa. Hakuna furaha tena. Hakuna changamko tena. Hakuna amani tena duniani. Tangu utawala wa Yesu ulipoingia au ufalme wa Yesu ulipoingia duniani, amani ikaonekana tena, amani iliyo ya milele, amani ya kudumu, amani sio kwa ya dunia hii. Tangu kuzaliwa kwa Yesu, kulipokuwa na ufalme wa Warumi, ufalme wa Wayahudi ulikuwa unaendelea, hapakuwa na amani kama ile Yesu alikuja kuleta. Hapakuwa na changamko kama ile changamko ambapo kuzaliwa kwa Yesu linakuja, kwamba kutakuwa changamko. Yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hakuna mtu aliyemwamini Yesu au aliyempokea Yesu akabaki kwenye dhiki, akabaki kwenye mateso. Kuzaliwa kwa Yesu ndani ya moyo wa mtu au kwenye maisha ya mtu kunaleta changamko, kunageuza dhiki, kunageuza mateso yanakuwa ni furaha, kunaleta vicheko ndani ya mioyo ya watu. Mioyo iliyokuwa imeghadhabika, mioyo iliyokuwa imekosa amani inaleta kicheko, furaha inaongezeka ndani ya mioyo ya watu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Waliokuwa hali ya kudharauliwa kumeleta utukufu na kuheshimiwa. Waliokuwa hali ya kudharauliwa, watu waliokuwa hali ya chini, waliokuwa hawawezi kusema kitu, Bwana anawainua. Lilikuwepo changamko, ilikuwepo tabasamu kwenye mioyo ya watu iliyokuwa imevunjika. Utaona kwenye Agano Jipya haya mambo yalinenwa na Isaya yanakuja kutokea Agano Jipya. Agano Jipya. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Au tuanzie mstari wa 3 hadi wa 4. Wakorintho wa kwanza. Anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale waliokuwa katika dhiki, na namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kuwepo kwa Yesu Kristo kunaleta faraja katikati ya dhiki. Watu waliokuwa wameumizwa muda mrefu, kunaingia changamko. Mioyo inapata faraja, mioyo inapata changamko. Watu walikuwa wanateswa na magonjwa, wamehuzunika miaka mingi. Wengine walitoka na damu miaka 12. Hali ya yule mama aliyetoka miaka 12 damu haikuwa na tumaini ndani yake. Usitegemee kulikuwa na faraja yote ndani yake. Usitegemee ilikuwepo furaha ndani yake. Ilikuwa ni dhiki imemtesa miaka 12. Yesu analeta uzima ndani yake, kunakuwa na faraja, inakuwepo amani. Changamko linaingia kwa yule mama ambaye alikuwa anatenda na watu, ambaye alikuwa anaona hafai, anaona hawezi kutangamana na watu wengine, analeta changamko. Mtu aliyekuwa ametengwa anapata nafasi ya kujichanganya na wengine, maana changamko limeingia. Chukulia kwamba mtoto hajala labda siku, kuna mtu hajala siku 3, au mtoto amekosa chakula, au anakula au siku moja tu, kwa wale ambao wanapitia maisha magumu. Siku ile mtoto amechukuliwa, amepelekwa sehemu ambayo kuna chakula anachotaka kujichagulia mwenyewe, atakachotaka ale mwenyewe. Yule mtoto tegemea kuna changamko ndani yake litakuwepo. Kwa sababu wakati ule alipokuwa na njaa, lazima awepo katika hali ya huzuni, hawezi kucheza na wenzie, hawezi kuchangamka. Au wakati mwingine mtoto anapokuwa na njaa, mama yake labda ameondoka muda mrefu, mtoto anakuwa na njaa. Mama yake anapokuja, mtoto anapopata maziwa yale, Anachangamka, anapata muda kuchanganya na wenzake. Kwa wakati ule kabla hajapata ile maziwa, alikuwa wakati wa kufadhaika, njaa inamuuma au inafanyaje. Yesu anakuja kushibisha wale wenye njaa. Analeta changamko ndani ya mioyo ya watu. Analeta faraja kwenye mioyo iliyokuwa na huzuni. Kuzaliwa kwa Yesu. Bila Yesu hakuna faraja ingekuwepo ya kutufariji. Umekutana na mtu ameumizwa. Unaweza ukaingia unamshauri akaona unamtukana. Huyu mbona ananitukana? Amenidharau sana. Jamani, yuko Yesu. Iko faraja, liko changamko kwa kuwa na Yesu ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Iko faraja ya ajabu. Kuna wakati mwingine unaweza usimuelewe mtu yote yule kwa sababu umepitia shida ngumu au umepitia hatua ngumu. Unaweza usimuelewe hata ndugu zako, usimuelewe baba yako au mama yako, ukaona marafiki zako wanakutukana. Ila Yesu analeta faraja sio kwa ya kawaida. Analeta faraja sio kwa ya kawaida, faraja sio ya namna ya dunia. Changamko, kuwepo kwa waliokuwa wanadharauliwa wanaheshimiwa tena, waliokuwa chini wanainuliwa tena, ni kuzaliwa kwa Yesu, matokeo ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika Zaburi 107, Zaburi ya 107 mstari wa 6, Zaburi ya 107 mstari wa 6, Zaburi ya 107 mstari wa 6 anasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Tunaposema habari za Yesu kuleta changamko, kuna mtu anaweza kupitia dhiki, ukalia mahali pengi. Kuna mtu aliyekosa kazi, ukalia kwenye ofisi nyingi na usipate majibu. Watu wanasema kwamba walipomlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya shida zao. Wakati mwingine dunia inaweza isikuelewe. Kuna wakati mwingine mtu hata hawezi kukuelewa unayopitia. Ila kumlilia Yesu ambaye amekuzaliwa kwa ajili ya maisha yetu, utaponywa na shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kuwalilia watu wengi ambao ulitegemea kuwa msaada kwako na wasikufae kitu, wasikufae kitu. Ila yuko Yesu aleta faraja, aleta changamko katikati ya dhiki, katikati ya huzuni. Yesu pekee aweza kuleta amani iliyo ya kudumu, amani iliyo ya milele. Walipomlilia Yesu, walipomlilia Bwana, akawaponya na shida zao. Walipomlilia Bwana, yamkini walilia mahali pengi, walilia ofisi nyingi, walilia sehemu nyingi wasipate msaada. Walipomlilia Bwana wakaponya na shida zao. Walipomlilia Bwana, liko jibu katika Yesu. Yesu amezaliwa kuleta changamko, amezaliwa kutuweka katika hali ya furaha. Si wanyonge tena sisi, si wanyonge tena. Wakati mwingine labda tulionewa kabla Yesu kuzaliwa, kulikuwa na uonevu mwingi unaendelea, watu kudharauliwa, watu kutokuheshimiana, kutokuheshimika. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa, watu wanaanza kuheshimika, watu wanaanza kuona wa maana. Walioonekana hawana maana, wana maana tena katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine katika jamii yako unaweza usionekane una maana yote, wakakuona haufai, ila Yesu akakuona unafaa na kuletea maana katika maisha yako. Kuna wakati dunia inaweza kukuona haufai kitu, ila Yesu akakuinua kwa namna nyingine. Yesu asiyedharau mtu. Yesu anamheshimu mtu ambaye anamheshimu. Aniheshimue mimi nami nitamheshimisha. Anayenidharau nami nitamfanya adharaulike. Kwa yuko Yesu amezaliwa kwa ajili yetu, kututoa katika hali ya dhiki na mateso, hali ya kudharauliwa, hali ya unyonge. Hakuna haja ya kunyong'onyea tena. Ameleta hali ya kuinuka na hali ya kuwa wa maana tena. Tuliokuwa hatufai leo tunafaa tena. Tuliokuwa hatustahili Mungu ameleta mwanae tustahili tena mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye pointi tunayoendelea nayo kwamba kuzaliwa kwa Yesu kumeleta changamko, tumalizie mstari wa mwisho unasema katika kitabu cha Mithali sura ya 18, sura ya 11 mstari wa 8. Mithali sura ya 11 mstari wa 8. Mithali 11 mstari wa 8. Mithali 11 mstari wa 8. Anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Yaani jinsi gani mtu aliyemwamini Yesu, jinsi gani mtu ambaye amempokea Yesu ndani yake, iko faida ya Yesu kuzaliwa. Yaani kuna wakati mwingine anakupa favor ambayo hukustahili kuwa nayo. Kuna kitu kabisa hukustahili kuwa nacho ila Mungu anakupatia. Hebu assume, mwenye haki atapewa nini? Mwenye haki huokolewa katika dhiki. Tuchukue mfano. Mtu huyu amepata dhiki na huyu mtu amepata dhiki. Mmoja anamwamini Yesu, mwingine anamwamini Yesu. Mwingine ni mtu mwovu, mwingine ana haki mbele za Bwana. Hawa wawili.
Anasema kwamba mwenye haki ataokolewa katika dhiki, asiye haki ambaye ni mtu mwovu ataingia badala yake. Yaani mtu anachukua mzigo uliokuwa ukupate wewe, anauingia yeye. Hii ni faida ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine dunia imetutisha mizigo ambayo ilitakiwa tupate sisi, lakini kwa sababu Mungu ametukubali, Mungu amemtuma mwanae Yesu Kristo, tukamwamini kwenye maisha yetu, wameingia wengine. Kuna gharama itakiwa tupate sisi, lakini Mungu ameepusha, wakaingia watu wengine, ili tuendelee kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingi anatuepusha navyo huyu Yesu. Vingi anatusaidia. Dhiki nyingi ziliamuliwa juu yetu, lakini bado anatutetea. Wanaingia watu wengine hizo dhiki, tunabaki salama. Upo usalama kukaa na Yesu. Liko changamko. Hakuna huzuni tena ndani ya Yesu. Hakuna huzuni ndani ya Yesu. Hakuna unyonge ndani ya Yesu. Iko amani, liko changamko, iko faraja isiyo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pointi ya pili au faida ya pili.